Uhuru Kenyatta hiyo jana kule bungeni. Gazeti la Daily Nation wameita "This is my legacy", alafu ukipenda self assessment, ha? Eti Rais Uhuru Kenyatta mwenyewe kafanya self assessment. Mambo ambayo aliyataja ambayo anasema amefanya vizuri, expanded economy, taifa lipo vizuri, taifa angalau we are doing well economically. Healthcare, amesema kwamba swala zima pia la afya Wakenya tuko vizuri. Kingine kikubwa alichokisema kwamba amefaidi kutokana na uongozi wake kwa miaka hii ama kwa mihula hii miwili ambayo amekuwepo Rais Uhuru Kenyatta, political stability. Rais Uhuru Kenyatta amesema katika uongozi wake hapa nchini kuna political stability, lakini wakosoaji wapo. Wakosoaji hawakosi siku zote. Wamesema mbona hajazungumzia swala zima la ukosefu wa ajira na mbona hakuzungumzia swala zima la deni la kitaifa, joblessness and ballooning of public debt. Mbona hakutaja hilo ama mbona hakuzungumzia hayo? Ukurasa ni wa 4, 5, 6 na 7 gazeti la Daily Nation. Soma taarifa hizo kikamilifu. Taarifa zingine ambazo nataka kuziangazia ni za kuhuzunisha tu, najua hadi kufikia sasa unazijua. Tragedy as man wipes out family. Tumeenda hadi Kirinyaga, ni hiki kijiji cha Gathata kule Gichugu, Kirinyaga. Kitu gani kinampelekea mwanamme kuangamiza mke wake na watoto wake wote? Katika ukurasa wa 3 taarifa hizo zimechapishwa kikamilifu. What will make a man turn against his own flesh and blood? Ndo swali kuu. Anaitwa Paul Murage Njuki, kijana mdogo sana, mdogo sana, umri wa miaka 35. Alipotekeleza mauaji yale akajipeleka mwenyewe kwa polisi, akasema nimekuja. Nyuma amefanyaje? Amemuua mke wake na watoto wake wanne. Inahuzunisha sana sana sana. Ukurasa wa 3 gazeti la Daily Nation. Nimekamilisha.
Lakini nitazamia gazeti hili kwenye ukurasa wa 3, yanayonivutia ama yanayovutia macho yangu ni kunazo taarifa ukurasa wa 3. Unasikia hustle Melody.
Hustle.
My old-fashioned watermill has served me for 90 years, says Amila. Shadrach Ombima has been operating this mill for over 90 years. Amekuwa na kisiagi, mnasema kisiagi? Ile ya kusiaga unga. Na si ile inatumia sijui hiyo stima ama nini, ile ya maji, ile ya zamani. Huu mzee, he learned how to operate the mill from a white man in 1930. So Shadrach Ombima ana miaka 107.
We?
Anatoka wapi? Huko Karadini Village in Hamisi constituency, Vihiga County. Yaani unasikia hustle vile ulikuwa unasema. Huyu mzee amefanya hii kazi yake na anasema kwamba wanakijiji ulipa shilingi 4 kuwasiagia mahindi.
Wow.
For over 90 years. Hiyo ni hustle. Hiyo ni Na ni hustle kubwa kabisa.
We, hiyo ni hustle. And that is satisfying his heart. Sometimes ni kitu kinachokuridhisha wewe nafsi.
Yaani unaweza fanyaje na vile sisi husema ati oh, miaka 2-3 I'm bored with this job.
It's because that is not your passion, that is not your purpose. When it's your passion, when it's your purpose, it becomes a passion. You love it.
Ukurasa wa 15, rafiki yako Narok Senator Ledama Olekina ako mahakamani.
Mimi My nywele mate.
Kuna mdada anasema anataka awe anampatia 200,000 za kulea mtoto. Ukurasa wa 15. 200,000 kila mwezi.
Okay. Ya kawaida.
Sawa Melody.
Havai nguo za kawaida.
Sawa Melo.
Nenda kwa hayo maduka.
Ala, andikario.
Karia karia, Taifa Leo lasemaje? Chebukati akataa kupangwa. Sema mimi sipangwingwi. Sema sipangwingwi Ateya.
Hicho ni Kiswahili.
Mimi sipangwingwi.
Haya.
Melody anasema pangwingi si Melody, ni Chebukati. Chebukati akataa kupangwa. Na kina nani? Soma taarifa hizo kwenye gazeti hili la Taifa Leo. Hata mimi hata nimeshangaa. Unajua kuna story mbili hapa zimenichanganya ndani ya Taifa Leo.
Fanya moja tu.
Nifanye tu moja.
Moja kawaida.
Ha?
Moja tutosha.
Zote mbili ni tamu.
Inayovutia macho moja. Twende.
Pasta Taabani kumpigia mke wa wenyewe simu usiku wa manane eti amke waombe.
Ala, roho amemnena.
Saa 7 za usiku, saa 8, ati wakati kumetulia ndo wakati wa maombi.
Roho akanena.
Anachukua simu.
Roho akanena.
Anampigia mke wa wenyewe. Anamwambia amka tuombe, amka tuombe.
Huyo si roho wa kuomba.
Ni wa kufanyaje?
Saa ngapi?
Usiku wa giza, usiku wa manane, saa 8, saa 9.
Waombe.
Eh, amemwambia amka njoo uje tuombe.